Siwezi kubishana na mtu niliyemlea mwenyewe, ni maneno ya mwanadada Shilole, ambapo Shilole amejibu kuhusu kuwepo kwa sintofahamu kati yake na rafiki yake wa karibu Baba Levo na kusema kwa lililotokea hawezi kubishana naye kwa sababu amemlea mwenyewe na hana shida naye kabisa. Hii imekuja baada ya ile Baba Levo kuweza kuposti picha ikiwa ina picha ya Esha Buheti, lakini ikiwa ilisindikizwa na caption ikidai kwamba mtu pekee ambaye ana level za kupika Marekani ni Esha Buheti, lakini yule bonge aendelee kuwahudumia wagogo, ambapo posti hiyo iliweza kuzua utata, huku wengi wakidai kwamba ni nini ambacho kilichopo dhidi ya Shilole na Baba Levo ambao tunajua kwamba ni mtu na marafiki, lakini Baba Levo mwenyewe ashawahi kukiri kwa kudai kwamba alishakulelewa na Shilole, lakini pia alikuwa anapewa hela. Mpaka sasa pesa ambayo anaweza kuwa amepewa na Shilole basi inaweza kufika takriban bilioni 3. Lakini safari hii Shilole ameweza naye kujibu kuhusiana na hiyo sintofahamu, ambapo anadai kwamba yeye hana shida yoyote na Baba Levo na wala hawezi kubishana naye kwa sababu alimlea mwenyewe na hana shida naye kabisa. Huku wengi wakiwa wanadai kwamba ni nini ambacho kimetokea kati yao, ni kuwa ni ule ushindani wa kibiashara ambao uliopo kati ya Shilole pamoja na Esha Buheti, ambapo toka siku za nyuma Baba Levo aliweza kutanabaisha kwamba mtu anayejua kupika basi Esha Buheti anajua kupika, lakini Shilole anajua biashara. Yani kuna utofauti mkubwa wa kujua kupika lakini kujua namna gani ya kuvutia wateja. Ndio maana mpaka sasa Shilole anamiliki ofisi mbili, yani anamiliki Shishi Food Dar es Salaam, lakini pia anamiliki Shishi Food Dodoma. Ndipo ambapo Shilole ameweza kumjibu na kuingilia kwa kati kwamba yeye hana tatizo lolote na Baba Levo na wala hana shida naye kabisa, kwa kuwa alichozungumza alizungumza ni yeye kwa mtazamo wake ambao anauona yeye, kwa kuwa na hawezi kubishana naye kwa kuwa yeye ndiye aliyemlea Baba Levo na ni mtu wake wa karibu, kwa hiyo hawezi kubishana naye Shilole.